Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na leo hii tunazungumzia herufi A. Tukianza kuzungumzia herufi A mwanaume, sifa za mtu mwenye herufi A mwanaume, cha kwanza kabisa ni mwanaume ambaye tunasema anakuwa na akili nyingi katika uwezo wake wa kufikiria. Ni mtu ambaye huwa anafikiria vizuri kwenye mipango yake yote anayofanya yeye, liwe ni jambo la tatizo, liwe jambo la faida, lakini huwa hafanyi kwa kukurupuka. Mara nyingi kwanza anatuliza kichwa chake, anafikiria. Hii ni faida ya kwanza kwa mtu mwenye herufi A. Lakini pia ni mtu ambaye anakuwa na misimamo. Kwenye jambo lake lolote ambalo amelipanga anakuwa na misimamo ambayo hataki kuyumbishwa. Yaani mtu yoyote ambaye anakwenda kutaka kutibua jambo lake, yeye lazima ataonekana mbishi, na ndio maana kuna wakati tunasema kwamba A ni watu wabishi, kwamba ubishi wao uko sehemu gani? Ni watu ambao wanabisha pale wanapopanga jambo lao, na kama kuna mtu mwingine anataka kulitibua hilo jambo, basi yeye lazima awe mbishi. Lakini vile vile tunasema kwamba ni watu ambao wanapenda kufanya haraka, ni watu ambao chochote anachokipanga yeye anatamani akifanye muda huo huo. Yaani huwa si watu wa kupenda kusubiri. Haraka inawaumiza sana watu wa herufi A, maana wakati mwingine wanafeli kwenye mambo yao kwa kutumia haraka. Lakini pia haraka kwenye jambo lingine pia linakwenda kuwa zuri, kama hilo jambo pia linahitaji haraka, kwa hiyo inakuwa jambo zuri. Lakini kama jambo hilo linahitaji muda, basi ile haraka yake inaweza ikawa mbaya. Kwa hiyo hii kama ushauri, muangalie sana watu wenzangu ambao mna herufi A kama mimi. Lakini kitu kingine ambacho kipo kwa mwanaume mwenye herufi A ni swala la kuumwa kichwa. Kuumwa kichwa kuanzia kipindi cha umri mdogo ni jambo ambalo linaweza likamsumbua sana mpaka kipindi chake cha utu uzima, ni jambo ambalo linaendelea kumsumbua, maumivu ya kichwa. Lakini kitu kingine ni swala la kuwa na wasiwasi katika moyo wake, anakuwa na mashaka mengi kwenye moyo, mashaka, yani kuhisi kama vile kama anatembea anahisi kama vile kuna mtu mbaya anaweza kumtokea kumfanyia vurugu ya aina yoyote, au vile vile kama kuhisi kama kifo, hasa kabisa kipindi cha umri ya miaka 28 mpaka 34 anakuwa na kipindi kikubwa sana cha kuhisi kwamba labda muda wa kufa umefika, yani mtu anakuwa anakata tamaa hivi. Ni jambo ambalo linamkuta sana mwanaume mwenye herufi A. Tukielekea kwenye mapenzi, mwanaume mwenye herufi A ni mtu mzuri kwa sababu huwa ana uwezo mzuri wa kufikiria na ni mvumilivu, na ni mtu ambaye anapendeka na watu. Katika hali kama hii kwenye mapenzi tunasema si mtu mbaya, maanake anafikiria vizuri, anaweza kushirikiana vizuri na watu tofauti tofauti, ikiwemo mpenzi wake, yani mke wake, anaweza kuishi naye vizuri. Lakini kasoro yake kubwa ambayo anatakiwa kuiangalia kwenye tamaa ya kimapenzi, mtu mwenye herufi A mwanaume huwa anapendeka sana kwa kuongea. Kwa jinsi ambavyo yeye anaongea, kama anaongea kwenye kikundi cha watu na kama kwenye hicho kikundi kuna wanawake pia ambao hawana uharamu na yeye kwenye masuala ya kimahusiano, mapenzi, basi ni watu ambao watakuwa wanafurahika naye na wanatamani kuwa naye. Hii ni faida nzuri sana kwake, na ni mtu ambaye mwenye huruma na mtu ambaye huwa anajali sana watu wake wa karibu. Ni mtu ambaye tunasema ana akili, hata kama ataamua kuchapuka, lazima atachapuka kwa mipango, hatachapuka kwa ovyo ovyo. Huwa ni mtu ambaye anahofia sana kufumaniwa, yani jambo lote baya yeye huwa analihofia. Kwa hiyo katika kuhofia kufumaniwa ni jambo baya, basi huwa anahofia sana kufumaniwa. Kwa mara nyingi anatumia akili yake vizuri sana kwenye masuala ya mahusiano, ndoa, mapenzi kwa kadhalika. Kifupi tu kwamba hii ni sifa ya herufi A mwanaume, na hiyo inamsaidia sana kumfanya yeye awe mtu sahihi. Tuelekee moja kwa moja kwenye herufi A mwanamke. Mtu mwenye herufi A mwanamke naye vile vile tunasema ni mtu safi, kwa sababu ni mtu pia ana uwezo mkubwa wa kufikiria kiakili, na mtu pia mwenye uvumilivu kwenye akili zake, na ana mipango mizuri, na vile vile tunaweza kusema ni mbishi, hasa pale inapotokezea kwamba yeye kuna mtu anataka kuharibu mipango yake, hapo lazima utakutana na ubishi wake. Lakini kinyume na hapo, sio kwamba anabishabisha tu ovyo ovyo, anabisha pale anapoona kwamba kuna mtu anataka kuharibu kile ambacho yeye kakipanga. Ni misimamo mikali kweli, wana misimamo mikali, wana haraka anapoona jambo lake la kulifanya anataka kulifanya kwa haraka, lakini ni mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kutulia na kufikiria, lakini na yeye vile vile anakuwa na changamoto ya kuumwa na kichwa kuanzia kipindi cha umri mdogo, lakini vile vile kadri anavyoendelea kukua, tunasema yeye katika kipindi cha umri wa miaka 41 mpaka 50, hapa anaweza kupata tatizo kubwa la kiafya, ikiwemo kupata ugonjwa wa moyo au ugonjwa wowote ambao utakuwa wa kudumu au jambo lolote, kwa sababu pia anakuwa na kipindi cha kukata tamaa na ni kipindi cha kuhisi kwamba muda wake wa kufa umefika. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo anaweza kuipata mwanamke mwenye herufi A. Lakini na yeye kwenye mapenzi tunasema ni mtu safi, kwa sababu naye ana uwezo mzuri sana wa kufikiria, ana uwezo mzuri wa kuvumilia na kuamua mambo yake kwa umakini.
Kwa wote wawili kwa ujumla ni watu wavumilivu, lakini kama itafika kipindi kwamba amechoka na akasema hapana, sitaki tena kuendelea na huyu mtu, yani akakupuuza, basi ni ngumu sana kurudi nyuma. Iwe A mwanamke au mwanaume, akipuuza mtu au akipuuza jambo, kumrudisha nyuma ni jambo gumu sana sana. Kifupi ni moja katika nyota nzuri, nyota yenye ushirikiano, nyota ya punda au nyota namba 1 herufi A, nyota yenye nguvu ya moto, na siku yake nzuri ni siku ya Jumanne kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 7 dakika 59, ndiyo nyota hii huwa inatawala na inakuwa na nguvu sana. Tuseme hiyo ndio siku yao ya bahati. Masuala mengine ya pete tutaendelea na darasa mbele, mtaendelea kuyafahamu zaidi, lakini hapo ndio nimeongeza kujua siku ya bahati. Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Unaweza kunifollow kwenye Instagram kama AliKK2021, lakini pia unaweza kuendelea kusubscribe YouTube yetu ya AliKK. Madarasa bado mengi yanaendelea kukufikia.